Habari za leo. Leo nina neno kwa wataalamu wa idara ya afya wenzangu. Ikitokea ukaugua na ukaenda kutibisha mahala fulani, labda wasio kufahamu, hospitali, kituo cha afya au popote pale ambapo kwa kweli watumishi wa pale hawakufahamu, kwa busara zaidi, pale ulipokwenda kutibisha, wale watakao kupokea, madaktari wenzako, wauguzi wenzako, wataalamu wenzako, kwa busara zaidi, usionyeshe wewe kujua, usionyeshe wewe kufahamu. Hii itakusaidia ili wale wanaokuhudumia wakuhudumie kwa uhuru zaidi. Lakini ukionyesha sasa ujuaji, wanagusa hapo, unagusa, fanya hivi, unasema mfanye hivi, geuka hivi, unasema tunageukaga hivi, nyosha mkono hivi, unasema tunafanyaga hivi, utakuwa umetengeneza ukuta kati yako na hawa wanaokuhudumia. Kwa hiyo wataanza kukuhudumia kwa hofu, wataanza kukuhudumia kwa tahadhari kubwa, hawatakuwa na uhuru sana. Na hii ina madhara. Madhara ni kwamba unaweza ukajikuta huduma ambayo ungeipata usiipate, wepesi ambao ungeupata usiupate, msaada ambao ungeupata usiupate. Unaweza ukaupata au usiupate, kwa sababu tayari umetengeneza ukuta fulani kwa hawa wanaokuhudumia wa hofu, na wajengea hofu sasa. Lakini ukitulia kama mtu ambaye kwa kweli ni wa kawaida kawaida, tena ukawapa ushirikiano, nyosha mkono ukanyosha mkono, geuka hivi ukageuka, fanya hivi ukafanya hivi, tena ukawa na neno la shukrani. Wanakufanyia hivi unasema asante, wanakufanyia hivi unasema asante, wanakuhudumia unasema asante, wanakuambia unasema ndio. Utakuwa umetengeneza mazingira mazuri sana kwa hao watakao kuhudumia. Wao baadaye wanaweza wakakugundua anyway, wakakugundua kwamba huyu mtu tunayemhudumia ni mtaalamu mwenzetu. Watakugundua kwa njia watakazoziona wao, kwa tabia watakazoziona kwako, lakini si kwa kujionyesha kwamba wewe ni mtaalamu. Nadhani unanielewa vizuri. Lakini pia ni shauri jambo lingine kwa watu ambao sio wataalamu wa idara ya afya. Wewe unayeniangalia maana yake na kunisikiliza, ikitokea ukaenda kutibisha hospitalini, ujue kwamba hao unaoenda kwao wakuhudumie ni wataalamu, na wewe unaweza ukajikuta hujayasomea mambo hayo. Wewe ni mtaalamu katika mambo mengine, mtaalamu katika mambo mengine, hujayasomea hayo. Sasa usiwe stubborn, usiwe msumbufu kwa wataalamu. Umeshauriwa hivi, kubali. Umeambiwa hivi, kubali. Yaani usianze kubishabisha na kukatalia mambo ambayo kimsingi sio ya kwako, hujayasomea, huyajui. Kuna watu wa namna hiyo kwenye jamii.
Analoambiwa anaonyesha kuelewa, kumbe wewe ni mtaalamu katika mambo mengine. Katika mambo ya afya wewe sio mtaalamu. Hebu onyesha utulivu. Asante.